Baba yako kwa mtu aliyeokoka kama atajua kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hutaka kutumika zile sehemu wanazoonekana, lakini ziko sehemu ni Mungu anaona, hata si watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna huduma unaweza ukazitoa. Haleluya. Unaweza kuamua tu mkawa hata kama ni kila mara. Mimi hushangaa sana, kuna wamama, kuna watu huwa tunawaitaga wa dini, lakini kila Jumatatu mimi naonaga wamama wengine wazee, nafikiri wengi wana miaka karibu 60, lakini utawaona wameshikana, huwa na wahesabu, maana ninapishana na wao. Bwana Yesu asifiwe. Wanafika watu tano na mzee mmoja mweusi ndio wanatembea na nafikiri ndio pangusa wao wakifika wale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wamepatana, wamekula kiapo ya kwamba kila mara tutafanya hiyo kazi. Si kwamba hawana kazi za kufanya, lakini kutafuta 1 hour yao ama masaa yao mawili kwa ajili ya ufalme yatawafanya neema ya Mungu ikae juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza waangalie, hawezi kuwa wagonjwa ovyo ovyo. Hawezi. Mungu hawezi kubali. Atakubaliji wao wagonjwa ili na nani watanitumikia? Bwana Yesu asifiwe. Mungu, kuna vitu Mungu atawatetea. Wewe unasema wale ni watu wa dini. Ndio, wewe ambao ni Pentekosti umejaa roho unafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa naongea kuhusu ujumbe wetu, utumishi kwa Mungu ndio ujumbe wetu. Na tumeanza kusema watu wengi wamepishana na baraka zao ama wamesimamisha baraka ambazo Mungu angewapatia. Yaani walipoanza walianza, lakini katikati ya safari, Bwana Yesu asifiwe, wakakutana na vitu vikawapiga break, wakakutana na makwazo ikawapiga break, wakakosa kuendelea. Wacha nikwambie, kila huduma unaifanya, shetani hatakubali uwe na breakthrough kwenye huduma yako. Haitakuwa hata siku moja. Iwe ni pastor, uwe ni askofu, uwe ni mshirika, uwe ni mzee wa kanisa, hautakubaliwa na shetani kuwa na breakthrough tu ati wewe unamtumikia Mungu kwa raha, hakuna mtu anakukwaza, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue unapomtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma maandiko, Biblia inasema Joshua alimtumikia Mungu akiwa kijana, na Joshua alikuwa mtu wa vita. Kumtumikia Mungu kuna vita vyake. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka usipate vita, usitumikie Mungu. Tulia, hautapata vita. Na wewe hautapata baraka zozote za kiungu. Utakuwa tu ni mtu tu bora tu umeokoka, Yesu ni Bwana, uingie. Bwana Yesu asifiwe. Kwani na kina nani hao mashetani gani hiyo katika pigana? Na ndio tulikuwa tunaona maandiko wiki Jumatano ile nyingine ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa vita, ndilo jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka usiwe na vita, wachana na vitu vya kiungu, lakini na wewe maisha yako itasimama. Mtu yoyote ambaye ni mtumishi lazima ajiandae kwa vita. Si kazini, si nyumbani, si kanisani. Haleluya. Ukitumika sana watu kanisani watasema amekuwa kimbelembele, sasa anajionyesha ni yeye. Hii na hiyo maneno yanakufikia. Mwingine anakuja tu kama mtu mzuri sana, anasema wewe unaambiwa ati unajipendekeza sana. Oh, hey, basi hawataniona tena. Basi ile spidi yako inafanya nini? Inapoa. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani adui atatafuta kila njia ya kukuzimisha tu. Sasa hivi unasema sasa ndio naamua nimtumikie Mungu. Shetani anasikia ndio anataka mtumikie Mungu. Ngoja tutamkamata. Ni wapi tutampata? Bwana Yesu asifiwe. Unasikia tu mtu mmoja, oh, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu Sultani unakuja unasikia kina nani wamesema siku hizi unajifanya sana. Sasa wewe, sasa ukishasikia vile unasikia moyo wako umepigwa, unaanza kupunguza. Kama ulikuwa unakuja Morning Glory haukuji tena. Kama ulikuwa unakuja ibada haukuji tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu hakuna mtu atakayetumika kwa moyo wake akaendelee kupenya adui asimpige. Bwana Yesu asifiwe. Lolote unatenda ama lolote ulifanyalo lifanye ili Bwana aonekane. Na ukifanya kwa moyo, sema kwa moyo. Sema kwa moyo. Alele mtu kajiangalie kama mapepo yake yuko. Maana tuwezi Unatuonyesha Mungu ni Mungu wa kuangalia moyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaangalia moyo, wanadamu wanaangalia nje. Tunataka tuone kitabu kile cha Wakolosai. Fungua nami Wakolosai. Wakolosai. Bwana asifiwe.
Amen.
Aha, Wakolosai ule mlango wa 3. Nataka tuweze kusoma mistari kadhaa pale chini. Sikia vile nasema. Kuanzia 23. 23 inasema, lolote mlifanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu. Nasikia? Lolote mlifanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikubali hata siku moja kutumika ati kwa sababu watu watakuona. Kunaye yule anataka kukuona kuliko watu. Kunaye yule unamtumikia kuliko wale watu. Wewe hutumiki kwa ajili ya watu, na siku unatumika kwa ajili ya watu, basi umekwisha pokea thawabu yako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wasipokuambia well done brother, well done sister, well done, hakuna, basi utaendelea, utasimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningetamani sana, unajua saa nyingine Roho Mtakatifu anakubadilishia ujumbe, na ningetamani ingekuwa na uwezo ningepigia kila mshirika simu nimwambie usikose ibada, usikose. Sasa ukiangalia hata wale watu tunaita watendakazi wamekosa ibada hii, lakini Mungu pengine ana sababu ya wewe ambao ndio utasikia ili ukainuke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja?
Amina.
Lolote unalolifanya lifanye, Bwana Yesu asifiwe, ili jina la Bwana na tarajia baraka za Bwana.
Amen.
Ndiposa tunasoma hiyo Wakolosai 3:23 inasema, lolote mulifanyalo kwa moyo kama kwa Bwana, si kwa wanadamu. Kwa nini? Kwa moyo. Lazima kwanza ulifanye kwa moyo. Mungu anaangalia moyo, haangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Moyo. Je, kwa moyo wako unajua unamtumikia Mungu? Ukimtumikia Mungu, Bwana Yesu asifiwe, hata makwazo yakija hayatakushinda.
Amen.
Lakini kama ni wanadamu wakikwaza, una take time ije uenuke. Na wakati umesimama, kuna kitu lazima uanze kuona. Kile unapomtumikia Mungu, Bwana Yesu asifiwe, anga yako unaiacha wazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unaposimamisha, kama ile anga ilikuwa inafunguka namna hii, inafunguka namna hii, unaposimamisha inasimama hapo. Na wakati umesimamisha inaanza kujifunga tena tena, mpaka unahitajika uje upate chaji nyingine ndio ianze kufunguka tena. Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati anga yako ama mbingu yako inafungika, kuna kitu kimoja, kuna upenyo wa baraka zako pia umesimamisha. Maana anga inapokuwa wazi ni kuonyesha hautakuwa na mng'ang'ano mkubwa. Kila kitu Mungu ataingilia kati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ataintervene kwa kila jambo, kwa maana tayari kuna neema ya utumishi inakaa juu yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunapoambiwa lolote tulifanyalo tulifanya kwa moyo, si kama kwa wanadamu. Mkijua 24, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia Bwana Kristo. Mkijua ya kwamba mtapokea urithi ama baraka yako kwa Bwana. Anza kujua hivi. Haleluya.
Amen.
Narejelea, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi. Mtapokea kwa nani? Kwa Bwana. Ni kila mtu atalipwa na Bwana. Hebu ngoja nikupatie mfano rahisi. Siku moja Petro akamwambia Yesu, Bwana, tumeacha yote tukakufuata, tutapata nini? Na hilo lilikuwa ni swali zuri sana. Maana Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama tumeacha, tuna muda wetu. Sasa hivi ungekuwa wewe unafanya biashara yako, umeifunga umekuja. Ndugu huyu angekuwa sasa hivi bado anaendelea na biashara yake ya bodaboda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini umefunga kwa ajili ya ibada, kwa ajili si ibada tu, kwa ajili ya Mungu. Unapokuja ibada hauji kwa ajili ya pasta, unakuja kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa umefunga kazi zako. Wewe wacha nikwambie, kuja katika ibada Tayari jambo la kwanza umegusa moyo wa Mungu, hiyo namba 1. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna namba 2, vile unavyoanza unavyotembea na Mungu. Haleluya. Maana watu wengi wanampenda Mungu lakini hawako tayari kuriski, kufunga shughuli zao kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wao wamemwekea Mungu, Mungu siku yako ni moja tu, ni Jumapili. Haleluya. Hizi siku zingine ni zangu. Na hata kama ametoka kazini, anaweza kwenda nyumbani au anaangalia katuni. Haleluya. Maana amechoka sana, anapumzika, ameinua mikono, miguu yake kwa kochi na chai yake ya sturungi, kazi yake kuita watoto. Fulani, umeosha vyombo? Maana yeye ni bosi sasa, shafika kwa nyumba. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inasema vizuri, lolote mlifanyalo lifanyeni kama kwa moyo, kwa moyo, neno moja kwa moyo, kama kwa Bwana si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wake wa urithi, mnamtumikia Bwana Kristo. Mkijua ya kwamba mtapokea, kila mtu anayefanya huduma atalipwa na Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndiposa hii leo haiko ndani ya watu. Unakuta hata mtu ni mhuduma anategemewa, lakini ikifika wakati wa ibada yeye ndo anataka kuzunguka kwenye makanisa mengine, anataka kuzunguka na huku kanisani Mungu anamngojea. Watu hawajui tofauti. Hebu angalia vile Biblia inasema ya kwamba siku moja Mungu alikuwa maandiko anasema katika kitabu cha Mwanzo ya kwamba kila jioni Mungu alikuwa anakuja bustani ya Edeni anacheza na kina Adamu na Hawa kila jioni, kila jioni. Lakini siku Hawa walikula tunda. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda wakajificha. Maandiko yanasema si Mungu hakujua, lakini yeye Mungu lazima afike kwenye nafasi, maana mahali tulikubaliana tunakutana ni hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alipofika hapo hakukuta chochote kilichoendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akauliza Adamu, nani leo? Akaanza kushangaa, wako wapi leo? Yaani amefika, kanisa haijafagiliwa, viti havijapangwa, keyboard, yani maandalizi ya ibada hakuna. Sio walitoka na Hawa wakaenda wakajificha. Kilichowafanya wajifiche, waligundua wako uchi, wakauliza Mungu, hey, Mungu akauliza Adamu, kwani Adamu, kwani mko wapi? Wakaitika huko, niko huku. Kwa nini mko huko? Maana tuko uchi. Ai, mmejuaje mko uchi? Asi ni huyu hawa, asi ni huyu nyoka. Yaani kila mtu akaanza kutoa sababu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu angalia jambo hili linaonyesha Mungu lazima aje kwenye nafasi mliyokubaliana.
Amen.
Haleluya. Na ndiposa lazima ujue ya kwamba ulikubaliana na Mungu unakutana wapi naye. Eh? Ni wapi unakutana na Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, hata waliokuwa wanaenda kuhudumu mahali pengine hawakuondoka mpaka waliombewa na wazee wa kanisa, wakaambiwa nendeni na baraka. Ndio walienda wakahudumu na wakapenya sana. Lakini leo watu wanaenda kuhudumu maana hawana mamlaka, hawana mtu, yani wako uhuru, hawatambui uongozi, na utakuta kwamba miaka yao ni miaka ya kusafa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Hawana miaka ya baraka, maana tayari ukiangalia pengine ulikuwa unategemea mahali haujakuja, tayari kiongozi anakwazika hata kama haongei. Hata kuna baadhi ya viongozi wanakwazika hata kama waongei. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ukiwa pale wewe unafikiria kama mambo yako yanaenda sawa. Haleluya. Lakini Biblia inasema, mstari huu nataka niusisitizie sana, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira. Ujira ni baraka. Haleluya. Ujira wako, kila mtu ana ujira wa kazi yake, yaani utalipwa malipo yako na Bwana. Ujira wako utaupokea. Bwana Yesu asifiwe. Watapokea ujira. Alafu inasema maana adhulumuye, 23, maana adhulumuye atapata malipo, atapata mapato ya udhalimu wake, wala hakuna upendeleo. Tunaona Mungu anasema anayedhulumu atapata mapato yake, atalipwa kudhulumu kwake, hakuna upendeleo.
Mapato ya kuhudumu kwake. Ujue ya kwamba ukisoma katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume, wakati akina Kornelio walipojazwa na Roho, Petro akasimama akasema, nimeshangaa Mungu hana upendeleo, bali kwa kila taifa mtu atakayejinyenyekeza na kutii atakubaliwa na yeye. Kwa maana wale watu akina Kornelio, nilikwambia Kornelio alikuwa hajaokoka, lakini kuna yale, ndiposa maandiko anasema hakuna uhuru wala mtumwa, mtumwa wala uhuru. Mtu ambaye ni uhuru ameokoka, mtumwa hajaokoka, lakini mbele za Mungu, Mungu haangalii huyu ni mwenye dhambi ama anaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wenye dhambi ni wenye dhambi hawajawahi kuokoka, lakini wamebarikiwa kwa baraka nyingi kwa vile wana moyo wa ukarimu, wanapeana. Haleluya, wanasimama na unaona zile vitu wanafanya zinagusa Mungu. Haleluya. Tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananipata mpaka hapo? Haleluya, sema amen kama umenipata. Atapata malipo ya udhalimu wake wala hakuna upendeleo. Hili neno ni zito sana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati inasema kumtumikia Mungu ni fursa. Yaani kumbe kumtumikia Mungu ni fursa ama ni nafasi ya kipekee Mungu amekupatia. Umepewa na Mungu. Ukipoteza hii fursa, kuipata tena ni kazi.
Amen.
Usipoteze hiyo fursa. Kumbe kumtumikia Mungu, wewe unaweza fikiria, lakini ni fursa, yaani ni nafasi ya kipekee Mungu amekupatia. Nafasi ya kipekee sana. Na wahitajika uelewe ya kwamba hii nafasi ni nafasi, sihitaji kuichezea, nahitaji mpaka Mungu aonekane. Unaona maandiko yanasema wakati Yakobo alipokaa mahali, Bwana Yesu asifiwe. Mambo yamekuwa magumu, ajue aende wapi, mpaka amesafirisha wake zake, mifugo, watu wake, akabaki peke yake, akalala. Maandiko yanasema usiku ule kukatokezea mtu, wakang'ang'ana, wakang'ang'ana, wakang'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mtu akafika akamwambia, niachie. Naye akamwambia, sitakuachia usiponibariki, sikuachii. Yaani amekatalia kwenye miguu, ameshikilia yule mtu miguu, mimi sikuachilii usiponibariki. Anamwambia niachilie, sikuachilii. Jina lako nani? Jina langu, Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Yakobo. Akaambiwa hutaitwa tena Yakobo, utaitwa nani? Israeli. Kwa maana umeshindana na wanadamu ukashinda, na umeshindana na Mungu pia ukashinda. Yaani kuna wakati huko katika utumishi lazima ujue kitu kimoja, lazima uwe unaweza fiti pande zote. Unaweza fiti kwa wanadamu na unafiti kwa Mungu. Usiwe kuna watu huwa kwenye maisha yao wanasema mimi sijali wanadamu na mjali Mungu peke yake. No. Biblia inasema Yesu akampendeza Mungu pamoja na wanadamu. Kuna nafasi lazima ujue kote. Kama sitawapendeza basi sitakuwa na hamtakuwa hata na bidii hakutaka kusikia mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siku moja nakumbuka kuna dada mmoja, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Alihama kanisa, na kilichomfanya ame kanisa, aliniambia, Pastor, mimi huwa ni mhuduma, mimi nahubiri sana, hata kanisa nililotoka pande za Nakuru nilikuwa nahubiri sana, lakini tangu nije hapa unipatie nafasi ya kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Na angejua moyo wa Pastor Msangi ni ule moyo wa kuomba Mungu ainue watendakazi. Nakosa watendakazi na ninawahitaji. Lakini ni kweli nikimwangalia ni mhuduma mzuri sana, lakini tatizo alikuwa nalo ni moja, amekwazana na watu wengi sana kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata nikimpandisha kwa madhabahu bili na wale aliowakwaza wengi watampokea. Wengi watasema sasa leo mbona anatuchanganya? Unaona? Maana na nikaelewa.
Yeye mwenyewe akakaa, alipoona sijamjibu akaniuliza, ama ni vile mimi nimekosana na fulani na fulani na fulani. Nikamwambia kumbe umejua. Ah, kama ni hivyo sijui basi mimi ninaenda kuuza. Akasema aende mahali atapewa. Nikamwambia kama ni hivyo safari iko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana mhuduma anastahili kuwa na amani na watu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiposa unaweza kuona hapa kwa madhabahu mara nyingi napatia kama ni Mrs. Ben, napatia kama ni Gift, napatia kama Apostle. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Si kwamba hati hawa ni watu special, lakini tayari hata wakisimama wanakubalika kwa watu. Tuko pamoja?
Amen.
Gift akisimama hapa akihubiri, kila mtu atamkubali. Mrs. Ben akisimama kila mtu anakubali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama unataka kukubalika, lazima na wewe uwe lazima, yani unakaa na watu vizuri. Usiwe mtu wa kukwaza watu, si ndio?
Amen.
Kweli si kweli?
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Mhuduma hujilinda kwa vitu vingi. Eh? Hautashikwa midomo yako, haya alisema hivi, alisema hivi, alikwazana na ule, mshakuja kwangu, tunaanza kuamua kesi yako, tunaiamua kesho unakosana na mwingine, tunaamua kesi, au kesho kutwa ndio mimi nakupandisha kwa madhabahu. Wale ambao mlikosana nao bado wana vidonda. Haleluya! Lazima mhuduma awe ni mtu ambaye anajiheshimu, anajilinda. Kitabu kile cha Kumbukumbu, si ndio?
Amen.
Hebu twende Kumbukumbu, Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kumbukumbu la Torati. Yaani nikasema kumbukumbu, kumtumikia Mungu ni fursa umepewa na Mungu. Ukipoteza hiyo fursa kuipata tena ni ngumu, si ndio?
Amen.
Usipoteze ile fursa. 28, eh? Kumbukumbu la Torati mlango 28. 28, nataka tusome pale chini karibu mwisho huko chini. Tunasoma 47 na 48. Haleluya.
Amen.
47 inasema, kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote. Unasikia? Hukumtumikia Mungu wako kwa moyo wa furaha na moyo wa kushukuru. Yaani ni fursa. Mimi huchukua, kuna vitu huwa kwenye maisha yangu ninachukua kama fursa. Nikipata tu nafasi ya kuingia mbele za Bwana kwa maombi, nishinde tu na Bwana niongee. Yaani namwambia Mungu asante, asante kwa kunipa hii nafasi, maana najua hii nafasi ni adimu sana. Kuwa tu mbele za Bwana, kuchukua 1 hour ya kuomba, hiyo ni fursa. Yaani usitahili tu mwambie tu Mungu asante, asante.
Amen.
Mara ngapi unaweza kuomba 1 hour? Sasa hivi unaomba kwa dakika 5 unasikia kama uliombea East Africa yote ukamaliza na Bwana Yesu asifiwe. Lakini unachukua dakika 5, yaani unachukua muda, unachukua 1 hour, unachukua karibu 1 hour and a half kwa ajili ya kuomba. Hiyo ni fursa ya kipekee, ni ya kushukuru Mungu. Sasa maandiko yanasema hapa, hukumtumikia Mungu kwa furaha. Haleluya.
Amen.
Inasema hivi, kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako, Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa shukurani kwa ajili ya wingi wa vitu. Kuna furaha na moyo wa shukurani hukumtumikia. Hapa anasema ulikuwa na fursa, lakini hiyo fursa hukuifanyia kazi. Haukumtumikia Mungu ambao ulikuwa ni nafasi umepewa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni hatari sana. Kuna wakati utashindwa hata kuinua mkono na hutakuwa na jambo la kukumbusha Mungu. Kila uzima ulio nayo ni fursa. Tumika. Haleluya.
Amen.
Tumika. Haleluya. Kama wewe ni kutumika katika uoshaji wa kanisa, tumika. Kila mtu ana sehemu unaweza fanya vizuri, fanya. Kama ni kuosha choo, tumika, fanya vizuri. Haleluya.
Amen.
Nakumbuka tukiwa na kanisa yetu pale chini, nilihubiri ujumbe kama huu. Kuna mzee mmoja na mke wake walijitolea, wakaniambia pasta, baada ya ibada, mimi nafikiri wanakuja kuniambia kitu, wananiambia pasta, vile umefundisha leo, si mimi na mke wangu tumejitolea, tutakuwa tunaosha hiyo choo na tunaweka tishu na tutakuwa tunakuja na sabuni. Na kweli kila Jumapili wanarauka wanaosha hiyo choo yeye na mke wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukiangalia choo peke yake ya kanisa inaweza leta baraka nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu, wajua kumtumikia Mungu si kwa mambo makubwa. Kuna vitu tu unaweza kuamua mimi nitakuwa nakuja asubuhi Napangusa viti vya church. Hiyo tu peke yake ni huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sikia 48, wacha tumalizie hapo. Kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako. Hey, hey. Kwa njaa na yani, Mungu anasema kama ulipata fursa na hukumtumikia Mungu atafungulia, ni yeye atafungulia, shetani atafungulia maadui waje wakukalie. Sasa mimi nafikiria ati ni shetani. Shetani hawezi kufikia wewe unamtumikia Mungu, lakini anasema hivi. Hebu Eliza nisomee hiyo 48.
Kwa hiyo utawatumikia adui zako
Kwa hiyo utawatumikia adui zako
atakaowaleta Bwana juu yako,
atakawaleta Bwana juu yako,
kwa njaa, kwa kiu na kwa uchi, na kwa uhitaji wa vitu vyote.
mpaka mavazi utakuwa huna, hata uhitaji utakuwa na shida ya kuhitaji kila kitu. Mara wewe jana nilala njaa.
Naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako
Naye atakuweka kongwe la chuma shingoni mwako
hata atakapokwisha kukuangamiza.
hata atakapokwisha kuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe unapokosa kumtumikia Mungu unaweza kosa hata nguo za kuvaa, unakosa hata chakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona kuna wale watu unaweza fikiria wanamtumikia Mungu, lakini ukiangalia wamekaukiwa mpaka mifuko imekauka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumtumikia Mungu ni fursa, kumtumikia Mungu ni utajiri. Wacha leo tuachie hapo, tutaendelea kama vile Bwana atakavyotusaidia.